Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kuthibitisha rasmi kumsajili winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya DR Congo Elie Mpanzu. Sote tunafahamu Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye watu wengi walikuwa wakitarajia kumwona akivaa jezi ya klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, lakini nyota huyu tunaona alikwenda kufanya majaribio katika klabu ya soka ya KRC Genk ya pale nchini Ubelgiji. Sasa mara baada ya kushindwa majaribio yake pale KRC Genk, basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba kupitia scouting wake waliweza kuweza kufuatilia mwenendo wa mchezaji huyu na hatimaye mara baada ya kurejea katika bara la Afrika, basi klabu ya soka ya Simba wakaweza kufanya mazungumzo na kaka wa Elie Mpanzu, na mara baada ya dili kukamilika tulimshuhudia Elie Mpanzu alikwenda kuitazama mechi ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahli Tripoli, wakati Simba wakifuzu kwenda hatua makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Fahamu Simba wameweza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Vita Club ya pale nchini DR Congo ambayo ndio ilikuwa ikimiliki mchezaji huyu Elie Mpanzu kwa mkataba wa miezi 6. Na mara baada ya Simba kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya DR Congo, basi kwa upande mwingine Simba wameweza kuthibitisha rasmi kumsajili mchezaji Elie Mpanzu, na habari za ndani kabisa ni kwamba Simba wamemsajili Elie Mpanzu kwa makubaliano ya miaka miwili, ambapo Elie Mpanzu amepewa dola 200,000 ambazo ni shilingi milioni 544,740,400 kwa kumsajili mchezaji huyu Elie Mpanzu. Nafahamu Elie Mpanzu atakwenda kulipwa dola 10,000 ambapo kwa fedha za Kitanzania ni milioni 27,237,020 kwa mwezi akiwa ndani ya klabu ya soka Simba kwa kipindi cha miaka miwili. Faida ambayo Simba atakwenda kuipata kwa mchezaji Elie Mpanzu ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza namba 10, ana uwezo wa kucheza namba 11, ana uwezo wa kucheza namba 7, yani zile flanks za pembeni zote eneo la mawinga, basi ana uwezo mkubwa wa kucheza. Kwa hiyo tunaona Elie Mpanzu ni miongoni mwa ingizo jipya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na Elie Mpanzu atakwenda kucheza group stage ya CAF Confederation Cup mara baada ya Simba kuweza kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Elie Mpanzu atakwenda kupelekwa jina lake miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao watatumika katika hatua ya makundi kombe la shirikisho, kwa sababu Elie Mpanzu hajaweza kucheza hatua ya awali wala hatua ya second preliminary round akiwa na klabu yote ile barani Afrika. Kwa hiyo ni ruksa kwa Simba kulipeleka jina lake kwa ajili ya kutumika katika CAF Confederation Cup. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa jina la mchezaji Elie Mpanzu likaanza kutumika katika kombe la shirikisho barani Afrika. Na ikumbukwe Elie Mpanzu kwa upande mwingine kunako ligi kuu ya NBC ataanza kuitumikia klabu ya soka ya Simba kuelekea katika dirisha dogo la usajili mwezi Januari, kwa sababu dirisha dogo la usajili likifunguliwa, basi jina la Elie Mpanzu litaweza kusajiliwa miongoni mwa wachezaji ambao watatumika katika ligi kuu ya NBC. Habari za kuaminika kabisa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kwamba Elie Mpanzu anakwenda kuchukua nafasi ya golikipa Ayubu Lakred, ambapo Simba kuelekea mwezi Januari wana mpango mkubwa wa kuachana na golikipa Ayubu Lakred kwa sababu golikipa huyo ana majeraha ambayo anamweka nje kwa muda mrefu, na ukiangalia Musa Kamara tayari ameingia kwenye mfumo. Kwa hiyo Simba hawezi kufanya gambling, yani kubet kwamba wamwache golikipa Musa Kamara waendelee na Ayubu Lakred. Kwa hiyo ndio hivyo, mchezaji anaofahamika kwa jina la Elie Mpanzu ni mali halali ya klabu ya soka Simba kwa kipindi cha miaka miwili, na kupitia official page ya timu ya taifa ya DR Congo ameweza kumposti Elie Mpanzu akiwa amevalia jezi ya klabu ya soka Simba. Ikumbukwe Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye pia amekuwa akipata nafasi ya kucheza katika timu ya taifa ya DR Congo katika mechi za CHAN, yani mashindano ya ndani, akiwa katika taifa la DR Congo wakati akiitumikia AS Vita Club. Kwa hiyo ni miongoni mwa nyota ambao watu wengi walikuwa wakimtazamia kwenda kucheza soka la kulipwa Ulaya, lakini ndio hivyo ameangukia katika miamba ya soka ya Simba Sports Club. Na sababu kubwa zaidi za Mpanzu kushindwa majaribio pale katika nchi ya Ubelgiji ni kwamba KRC Genk walikuwa na mchezaji ambaye wanamtegemea winga pembeni, lakini winga huyo walikuwa wamepanga kumuuza, lakini dila kuuzwa liliweza kushindikana. Kwa hiyo ndio kwa upande mwingine mchezaji huyu akashindwa kusajiliwa. Na ikumbuka katika majaribio ambayo alikuwa akifanya katika klabu ya soka ya AS Vita Club, mchezaji Elie Mpanzu katika klabu ya KRC Genk aliweza kucheza mechi 3 na kufunga magoli 3. Na msimu uliomalizika katika ligi kuu ya DR Congo, fahamu Elie Mpanzu aliweza kucheza mechi na kufunga magoli 14 na kutoa asisti 12. Kwa ni miongoni mwa nyota ambao alikuwa hatari sana katika ligi kuu ya Kongo msimu uliomalizika, akiingia katika kikosi bora cha DR Congo sambamba na kutoa tuzo ya mchezaji bora katika klabu ya soka ya AS Vita Club.